Anza na majina na cheo.
Naitwa Edwin Mugambila, ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa Tanzania Relief Initiatives. Asasi ambayo kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Sekretarieti ya Kupambana na Usafirishaji Haramu wa Binadamu tumeweza kuandaa mafunzo haya. Kwa kweli biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu tumeona kuwa ni moja ya biashara ambazo ni tishio duniani kote, sio kwa Tanzania tu. Na ukijaribu kuangalia takwimu tulizonazo katika majalada ya mahakama tunaona kwamba namna kesi za usafirishaji haramu wa binadamu zinavyoendeshwa sio sawa. Lakini pia kesi nyingi zinashindwa mahakamani kwa sababu kunakuwa kuna msingi mbovu kuanzia upelelezi kwa maaskari wa polisi kuja mpaka namna jalada linavyoandaliwa na mwendesha mashtaka wa serikali. Kwa hiyo kwa kuwakusanya wote wadau kwa pamoja, kwa kuwakusanya maafisa polisi, maafisa uhamiaji, waendesha mashtaka wa serikali pamoja na mahakimu, kwa kuwakusanya pamoja na kuwapa mafunzo maalum ambayo yanalenga kuwajengea uwezo, mwisho wa siku tutakuwa na mamlaka ambazo zinaweza zikafanya upelelezi kwa ufasaha kabisa. Waendesha mashtaka wa serikali wataandaa mafaili yao kwa ufasaha kabisa, na mwisho wa siku kesi itakapokwenda mahakamani zitaamuliwa kwa usahihi, na hivyo hawa wanaojihusisha na hii biashara wataweza kuadhibiwa kwa namna inavyotakiwa. Tuna changamoto kubwa sana hata kwenye sheria yetu, sheria namba 6 2008, sheria ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu kwa Tanzania, kwa sababu moja ya eneo ambayo ni changamoto katika sheria hii ni adhabu ambazo haziendani na uzito wa kosa. Makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu umeadhibiwa kwa adhabu ndogo ambayo hauendani na makosa ya namna hiyo. Kwa mfano, ukiangalia kosa la ubakaji, adhabu yake ni kuanzia kifungu cha miaka 30 jela mpaka kifungo cha maisha. Lakini ukiangalia adhabu kubwa ambayo imetolewa na sheria namba 6 mwaka 2008 ni miaka ya 20 jela na labda na faini ya milioni 150, ambapo pia ni tatizo kubwa unapoweka sheria inapoweka option kati ya faini pamoja na kifungo jela. Taratibu za kimahakama zinasema mtu yule apewe option ya kulipa faini, akishindwa ndio apelekwe jela. Sasa kwa biashara ambayo inatengeneza zaidi ya bilioni 160 dola za Kimarekani, alafu mtu anapelekwa mahakamani anaambiwa anapewa faini aidha fungwe miaka 20 jela au alipe faini ambayo haizidi milioni 150. Hiki ni kichekesho, hiki ni kichekesho. Kwa hiyo kwa kukutana na wadau mbalimbali hapa tukapeana misingi ya sheria, tukawajengea uwezo, mwisho wa siku tutakuwa katika nafasi ya ku advocate mabadiliko ya sheria, lakini pia wasimamizi wa hizi sheria watakuwa imara zaidi kuweza kuisimamia sheria na kuitekeleza kwa kadiri sheria inavyoelekeza.